Some of the questions I get: when did you start this thing? When did you become profitable? But one thing for sure, kuomoka ni process na haitaki pupa. Ukitaka kuomoka haraka tutakuzika mapema. And this is how my online journey started. Nilianza na affiliate marketing, ili unachochanga wasee, kuna free spin, surveys, bra bra bra, but unawadanganya juu kuna commission unapata ukiinvite msee. But nikaona ile kitu haina freedom, juu lazima udepend watu waingie ili upate commission. Nataka kitu at least iko na freedom. Nikajifunza forex, but hiyo time sikuwa na capital. Ni ile unafungua trade moja na lot size ya 0.01, before utengeneze $5 siku imeisha. Nikaona hii kitu, this is a slow way of making money, nataka a quick one. Msee akanijoinisha kwa Aviator, we uko shule ka HELB kameingia, ndio hiyo umewekelea Aviator. Leo anakupea, kesho anakujia, wanakupea, wanakujia. Nikaona hii kitu ni ufala tu msee anafanya, but on my research bado nikapatana na Deriv. Nikajifunza funza, nikaona kuna bot unafinya run na kuprintia to do. Nikaona iko at least HELB ikiingia Deriv, HELB ikiingia Deriv. But nitafanya full video nikimuonyesha transactions za HELB nikireceive na nikizituma Deriv. So watu wenye wanakujanga wananiambia, "Hey bro, mimi nataka ku give up," ananitumia screenshot ya deposit. Ukiangalia ni deposit history yake ni $2, $5, $30. Bro, kuna watu wame lose almost 100K, wengine 200K, wengine a million na bado wako kwa game. So huwezi anza leo na unatarajia by next week ukuwe profitable. Ni process. Losing is part of the game, eh? Yeah, time hii kitu itakukubali hata wewe utaamini. Withdrawals itakuanga daily. So don't give up yet. Bado mapema, try.